Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni wasaa mwingine tena tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam cha Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tunaendelea na hadithi yetu nambari 263 mwishoni tena katika mlango huu wa sifati sala, sifa ya sala au namna ya kusali. Anasema rahimahullah, wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake sahabi huyu bwana Imran bin Husayn radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema, qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisema kuniambia mimi mtume sallallahu alayhi wasallam, salli qaima, sali ilhali umesimama. Salli qaiman, sali ilhali umesimama, yani ukiwa katika hali ya kusimama na ukiweza kufanya hivyo basi sali. Fa in lam tastati' fa qa'idan, kama huwezi kusali kwa kusimama basi sali katika hali ya kukaa. Fa in lam tastati' fa qa'idan, kama huwezi kusali kwa kusimama basi sali kwa kukaa. Fa in lam tastati' fa ala jambin, na kama huwezi basi sali kwa kulala kiubavu. Fa ala jambin, basi sali kwa kulala na kulalia ubavu. Sawa eh? Na ikaendelea kwamba fa in lam tastati' fa aumi imaan, imekuja katika riwaya nyingine kwamba kama huwezi basi, yani kama huwezi hivyo kusali kwa ubavu ubavu umelala, basi ashiria kwa ishara. Fa aumi imaan, basi ashiria kwa ishara. Sawa eh? Tayib. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam al-Bukhari rahimahullah. Katika darsa iliyopita hatukutaja sababu ya bwana Imran bin Husain kuambiwa hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aliambiwa hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema wanazuoni kwamba imekuja katika riwaya nyingine ya kwamba amesema yeye mwenye bwana Imran bin Husain, kanat bi bawasir, anasema kwamba mimi nilikuwa na maradhi haya ya bawasir. Naudhu billahi min dhalik, tunajikinga kwa Allah kutokana na hayo. Na bawasiri inajulikana, ni ile kutoka nyama katika sehemu ya haja kubwa, na inaambatana na maumivu, hiyo ndiyo inayoitwa bawasiri. Kwa hiyo alikuwa na maradhi hayo, sawa eh? Kwa hiyo ndiyo akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaltu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ani sala, hapo ndipo nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kusali itakuwaje? Wakati mwingine mtu anaumia akisimama, akikaa anaumia tayari, Allah tuhifadhi.
Kwa hiyo ni swali vipi? Ndo akaambiwa swali kwa kusimama, kama huwezi swali kwa kukaa. Fa in lam tastati, kama huwezi fa ala jambin, basi swali kwa ubavu. Na kama huwezi hivyo basi lala na uashirie kwa ishara yoyote ambayo utakayoiweza. Tulianza kuangalia mafunzo ya hadithi hii. Tukaona ya kwamba hadithi hii inaonyesha zile daraja za sala ya mgonjwa, sawa Kwamba tunaona kwamba mgonjwa akiwa anaweza kusali kwa kusimama basi atafanya hivyo na ndiyo bora zaidi. Kama hakuweza basi asijikalifishe, ataswali kwa kukaa. Na kama hawezi kukaa basi ataswali kwa kulala, na akilala kwa ubavu ndio uzuri zaidi. Na kama hawezi kulala kwa ubavu basi atalala chali, yani uso juu tayari. Na kama hawezi hivyo basi ataashiria kwa ishara ya kwamba yeye anasali. Tayib. Sasa leo tunaendelea katika kueleza sharhi ya hadithi yetu. Anasema Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah kwamba madhhabu jumhuri ulama, kwamba madhhabu ya jumhuri ulama anna as-salata la tasqutu ma dama al-aqlu thabita. Madhhabu ya jumhuri ulama inaeleza kwamba sala haianguki wajibu wake madam akili ipo dhahir. Madam akili ya mtu inafanya kazi, basi sala wajibu wake utabakia pale pale. Haidhuru mtu huyo hawezi kusimama wala kukaa wala kulala, lakini madam akili yake inafanya kazi basi swala wajibu wake umesimama. Kwa hiyo falmaridhu idha lam yaqdir ala al-imai bi ra'sihi au ma bi'ainaihi, kwa hiyo mgonjwa anapokuwa hawezi kuashiria kwa kichwa chake kama tulivyoona katika darsa iliyopita kwamba mtu kama hawezi kwa vyovyote vile basi naashirie kwa kichwa tu hivi na wakati wa kurukuu hatokwenda chini sana, lakini wakati wa kusujudu atakwenda chini sana, sawa kutokana na hiyo hali ya rukuu na sijida yenyewe kwamba rukuu iko juu na sijida iko chini zaidi. Kwa hiyo kama hawezi hivyo atakuashiria kwa kichwa au maabiainaihi, ataashiria kwa macho yake tu, yani yale macho ile kupwesa pwesa ndo itakuwa kurukuu na kusujudu na kunyanyuka. Tayari hapo kama ambavyo baadhi ya wagonjwa wanapopatwa na maradhi hayo, Allah atuhifadhi na atunusuru. Kama mlinganiaji mmoja maarufu ulimwenguni ambaye anaitwa Ahmed Deedat, nafikiri tunamfahamu. Alikuwa yuko Afrika Kusini kule akifanya mijadala sana na Wakristo na kuwasimamishia hoja. Ilikuwa njia zake za kufanya dawa mara nyingi ziko namna kama hiyo, kufanya mijadala ile na Wakristo na nini. Kwa hiyo alikuja kupata maradhi hayo ya kupooza mwili mzima. Kwa hiyo ikawa kuswali yake ndo kuswali hivyo kwa macho na kadhalika, na hawezi kuzungumza na kadhalika. Kwa hiyo inatokezea namna kama hivyo. Kwa hiyo ikitokezea mtu kama hivyo basi ataashiria tu kwa macho yake, sawa Ataashiria kwa macho. Kwa hiyo fayakhfidhu qalilan lirruku'i. Kwa hiyo ikiwa katika rukuu atainamisha kidogo, sawa Ikiwa katika rukuu atainamisha kidogo kichwa chake. Wayakhfidhu akthara minhu lisujudi, na atainamisha zaidi katika wakati wa kusujudu. Naam, vipi, tunaweza kuendelea? Alhamdulillah. Allahu akbar. Tayib. Kwa hiyo Hivyo akiashiria kwa macho yake, fayakhfidhu qalilan lirukui, kwa hiyo atainamisha kidogo yale macho yake au zile kope zake wakati wa kurukuu. Wayakhfidhu akthar minhu lisujud, na ataziinamisha zaidi au atazifumba zaidi wakati wa kusujudu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo fa in qadira ala alqiraati bilisanihi qaraa, na akiweza sasa kusoma kwa ulimi wake atasoma. Sawa, akiweza kusoma kwa ulimi wake atasoma. Wa illa qaraa biqalbihi, na kama hawezi basi atasoma kwa nini? Kwa moyo wake tu. Kama hawezi atasoma kwa moyo wake. Tayari eh? Yani hata kama ulimi hautikisiki basi moyo unasoma. Fa in lam yastati' al-imaa bi'ainihi salla biqalbihi, kama tulivyotangulia kusema kwamba kama hawezi kuashiria kwa macho yake ataswali kwa moyo wake. Baadhi ya mashaikh kama vile Sheikh Taqiyuddin na wengineo kama alivyonukuliwa hapa na mshereheshaji, anasema mata ajiza almaridhu anil ima, pale ambapo mgonjwa hasipoweza kuashiria birasihi, kwa kichwa chake, saqatat anhu sala, basi hapo sala itakuwa imemuondokea wajibu wake. Wala yalzamuhu al-imau bitarafihi, na wala haitumlazimu kuashiria kwa macho yake. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa wa riwaya an Ahmad, na hii ni madhhabu ya Abi Hanifa na ni riwaya kutoka kwa Imam Ahmad pia vile vile, kwamba wao wameona kwamba itapokuwa hawezi tena kuashiria kwa kichwa, huo wajibu wa swala unaondoka. Na akasema Sheikh Abdurrahman As-Saadi kwamba amma salatu almaridhu bitarafihi, ama ile swala ya mgonjwa kwa macho yake, au biqalbihi, au kwa moyo wake, anasema falam tathbut, hii haikuthibiti. Wa mafhumu alhadith, na mafhumu ya hadithi hii tunayoisoma, yadullu ala anna as-salata ala jambayhi ma'a al-iman hiya akhiru al-maratib al-wajiba, inajulisha hadithi hii ya kwamba ile kusali mtu kusali kwa mbavu zake, yani akasali kwa kulala na akaashiria, ndiyo daraja ya mwisho ya wajibu katika kusali, sababu hadithi imeishia hapo, haikuendelea kwamba kama huwezi basi ashiria kwa kichwa chako, kama huwezi basi ashiria kwa macho yako. Haikuendelea hadithi. Tayari hapo tumefahamu maelezo yao wanazuoni hapa. Nasema qala muharriruhu, amesema mhariri wake. Sawa, anahariri sasa, anahitimisha hii ikhtilaf, anasema inna madhhab aljumhur, yani hakika madhhabu ya wanawazuoni wengi, biadami suqutiha, kwa kutoondoka wajibu wa sala, maa alwa'i wa thabati alaqli, pamoja kwamba mtu ana mazingatio, akili yake ipo na mazingatio anayo, akili yake iko barabara kabisa, viungo tu ndio Allah amempa mtihani. Kwa hiyo ile kutokuondoka wajibu wa sala ile ndiyo ahwat, ndiyo ya kuchukua tahadhari zaidi katika dini. Nasema wal aslu fi salati alwujubu ala almuslim, na asili ya sala ni lazima kwa kila Muislamu, hiyo ndo asli. Fasuqutuha, kwa hiyo kuondoka asili hiyo ya kwamba sasa hivi huwajibikiwi, huwa alladhi yahtaju ila dalili, jambo hili linahitaji dalili. Jambo hilo linahitaji dalili ya kwamba mtu akifikia hatua fulani labda ya maradhi, huyo hatakiwi tena kusali. Tupeni dalili, na dalili hiyo haipo. Kwa hiyo kubakia katika ule uwajibu ni salama zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko ukasema kwamba mie tena kwa hali hii hapa, au huyu mgonjwa wangu kwa hali hii hapa tena, tusishughulike tena kumtayarisha wala kumwelekeza wala kumfanya hivi. Hapana, ni aula na ni muhimu sana mtu Kuchukua tahadhari katika dini yake na kupita ile njia salama zaidi kuliko kupita ile njia ya mkato, kumbe unaingia makosani. Tayari eh? Tayib. Anaendelea kutushereheshea Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah, anasema muqtada itlaq al-hadith, kwamba muktadha wa hadithi hii ilivyoachiwa, annahu yusalli qa'idan, kwamba yeye anaswali kwa kukaa kama ilivyokuja kwenye hadithi, fa in lam tastati' fa qa'ida, kama huwezi basi swali kwa kukaa. Kwa hiyo hii inaonesha ala ayati hayatin shaa, inaonesha kwa namna yoyote ile atakayo, akitaka kunyosha miguu, kukalia miguu, ili mradi kwamba kikao chochote anachotaka atakaa. Ndo mafuhumu ya hadithi. Tayari eh? Wa huwa ijma'u, na hii iko katika makubaliano wanawazuoni, hawajakhtilafiana wanawazuoni kwamba kikao chochote kile kitakuwa kinafaa ikiwa mtu atasali. Wal khilafu fil afdal, na ikhtilafu ipo katika kikao kipi bora zaidi. Sawa, hapo ndipo walipokhtilafiana wanawazuoni kwamba kikao kipi ni bora zaidi ukidharurika katika swala ukawajibika kuswali kwa kukaa, ukae kikao kipi bora. Nasema fa inda aljumhur, jumhur alulama wamekwenda annahu yusalli mutarabbi'an fi mawdi'i alqiyam, kwamba yeye ataswali katika hali ya kutarabba, yani kukaa pande nne. Mutarabbi' inatokana na arba'a, tarabba yani amekaa pande nne kama hivi ambavyo nilivyokaa mimi. Sawa, hiyo ndio mutarabbi'. Tumeelewana vizuri eh? Fi mawdhi'i alqiyam, katika ile sehemu ya kusimama wakati anasoma atakaa mutarabbi'. Na Allahu alam, inawezekana imeitwa mutarabbi' au tarabbu kwa maana pande zote nne zinakutana pamoja, magoti haya na miguu hii yote ni pande nne, magoti mawili na miguu miwili yote imekusanyika hapo hapo. Sawa eh? Kwa hiyo inakuwa kama vile vitu vinne vyote umevikusanya pamoja. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo sunna kukaa hivi katika jumhuri ulama wakati wa kuswali, na hasa unapokuwa wakati wa kisimamo pale unasoma, basi ni sunna kukaa hivi. Tayari. Wal khilafu fil anasema wa ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i, na baada ya kunyanyuka sasa kutoka katika rukuu. Ushamaliza kusoma unakwenda rukuu, Allahu akbar, sawa eh? Sami Allahu liman hamida, sawa. Sasa baada ya kunyanyuka kutoka kwenye rukuu pia unakaa hivi hivi, kikao hichi unaendelea nacho mpaka baada ya kunyanyuka kutoka katika rukuu. Sasa unaendelea na unasujudu, sawa eh? Taban ukisujudu utasujudu kikawaida tayari. Hii inakuwa zaidi ikiwa ile huwezi kusimama, huwezi kusimama ndio una swali hivi, na ikawa miguu pia mizima unakaa hivi na utaswali na utasujudu kikawaida. Na ukitaka kukaa kikao cha tashahudi utakaa kile kikao cha sunna ambacho tulichoelekezana cha iftirash, sawa eh? Tayib. Nasema yusalli muftarishan fi mawdi'i ar-raf'i min as-sujud, na atakaa iftirash kwa kutengua mguu mmoja kama hivi, sawa eh? Kutengua mguu mmoja hivi tayari eh? Atakaa hivi fi mawdi'i ar-raf'i min as-sujud, pale anapotoka kwenye sijida atakaa hivi, sawa. Alafu atakwenda tena kwenye sijida, akirudi kwenye kisimamo tena atakaa kama kawaida mutarabbi. Tayari akiinuka kwenye kisimamo atakaa mutarabbi kama kawaida. Tupo pamoja hapo eh? Tayib. Lima rawa an-Nasai, hii ni kwa sababu ya ile hadithi iliyopokewa na Imamu an-Nasai wal Hakim an Aisha radhiyallahu anha qalat, Kutoka Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yusalli mutarabbi'a, nasema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali, alikuwa amekaa mutarabbi, yani amekaa hizi pande nne au kikao cha chuoni inachoitwa kikao cha watoto wa chuoni, alikuwa akikaa hivi tayari hapo. Tayib. Kwa hiyo ikiwa mtu atakaa kwa kunyoosha miguu, mara nyingi wengi wale ambao wanasumbuliwa na miguu wanakuwa wanapenda kunyoosha miguu, kwa hiyo atakaa hivyo, sawa. Lakini ni vyema tu, kuna vikao ambavyo vimekatazwa, sawa, kama vile tulivyoambizana, tunavikumbuka vile vikao vilivyokatazwa. Eti mashekhe, unakumbuka? Hebu tuoneshe kidogo kwa hapa, kwa faida ya wenzetu. Uelekee huku wakuone.
Hu
Kama hichi iqa'u imekatazwa hii, sawa. Au nyingine ile hii ya kutoa miguu huku.
hu
Huo una kama huo fanya kama hivi.
hu na hu kama hivi.
Na Tumeona hivyo. Pia kikao kama hicho pia nacho kimekatazwa, sawa. Kwa hiyo vikao kama hivi tujiepushe navo, sawa. Ni makruhu kukaa vikao kama hivi. Tumeelewana vizuri. Na kile chengine, hebu kile cha mwanzo. Kwa hiyo tujiepushe kukaa vikao kama hivi bila dharura. Kama kuna dharura basi utakaa. Kama wengine ambao kuna tatizo la mgongo, kukaa kama hivi ndo anapata balance, sawa. Lakini kama hakuna dharura nyingineyo, basi ni aula kukaa kikao kile cha iftirash, kukaa hichi au kukaa kikao cha mutarabbi kama hichi ambacho nilichokaa sare. Kwa hiyo kufanya hivyo ni vizuri zaidi. Shukran, jazakallahu khair. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ya kuswali kwa kukaa. Lakini pia kuna njia nyingine ya kuswali kwa kukaa ambayo pia nayo ni nzuri. Ni ile ya kutumia kiti, sawa, ya kutumia kiti. Ile inasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa maana ukitaka kusimama unasimama, ukijihisi kwamba umechoka unakaa kwenye kiti, sawa. Alafu ukitaka kurukuu na rukuu kama kawaida, ukitaka kusujudu na sujudu kama kawaida. Labda iwe kuna matatizo kwenye magoti na kwenye miguu kwa ujumla, huwezi kwenda chini, basi ndio utakaa pale pale. Tumeelewana vizuri? Kwenye tashahudi utakaa, kwenye sujudi utakaa, sawa. Ama katika kisimamo na kurukuu vyote utafanya kama kawaida. Kwa hiyo mtu ataangalia ile hali yake inavyompelekea. Kwa hiyo ikiwa kwamba utakuwa unaweza kusimama na kuweza kurukuu na kadhalika, basi ni aula uka unatumia kiti, sawa. Ni aula ukawa unatumia kiti, kwa sababu kama ilivyokuja katika Qur'an kwamba fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri muwezavyo. Kwa hiyo kama unaweza japo kusimama na kurukuu fanya, isiwe tena ndio ukishapata mwanya ndio unautumia kwamba sina ruhusiwa kuswali kwa kukaa. Kwa hiyo tena unakaa hapo tena, ukishafika tu unafungua swala umekaa, kwa hiyo na rukuu na sujudu hapo hapo. Jambo hilo kama unaweza kufanya mengine basi itakuwa si jambo zuri, si jambo zuri. Tunatakiwa tutumie hizi ruhusa kwa kadri ya haja, tutumie ruhusa kadri ya haja inavyokuwa, tusipitilize mpaka. Ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, dharura hizi zinapimwa kwa kiwango chake tu. Tayib, katika tunayojifunza katika hadithi hii kwamba anna awamir Allahi ta'ala yu'ta biha hasaba al-istita'ati wal-qudra, ya kwamba maamrisho ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yanafanywa kwa mujibu wa uwezo mtu aliokuwa nao. Kama una uwezo basi unafanya.
Fala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah hailazimishi nafsi isipokuwa kwa ule wasaa wake na uwezo wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, mtapokuamrisheni amri yoyote basi iendeeni na ifanyeni kadri muwezavyo. Sawa, na nikikukatazeni jambo basi liacheni. Katika hadithi hii tunaona samahatun wa yusru hadhihi shari'ati almuhammadiyya, yani usamehevu na wepesi wa sheria hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sheria hii imekuja katika hali ya wepesi sana. Wa annaha kama qala ta'ala, nayo ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, yani Allah hajakujalieni katika dini hii kuwa na uzito wowote. Lakini pia akasema katika aya nyingine, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah anataka kukupunguzieni na kukufanyieni wepesi. Na akasema katika aya nyingine, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Kwa hiyo hii ni dini ya wepesi, yaani mtu anachukuliwa kwa mujibu wa uwezo wake na hali yake, halazimishwi mtu. Sawa eh? Naam. Kadhalika tunajifunza kwamba ma taqaddama huwa hukmu salati almaktuba, kwamba haya maelekezo yaliyokuja yanahusiana na sala ya fardhi, kwamba kama utaweza swali kwa kusimama, kama huwezi swali kwa kukaa, kama huwezi kwa kulala, kama huwezi ashiria. Maelekezo haya ni kwa mujibu wa sala ya fardhi. Amma nafilatu, ama sala ya sunna, fatasihu qa'idan, inasihi kuswaliwa kwa kukaa, walau min duni udhrin, hata kama hakuna udhuru wowote mzima. Umeamua tu kwamba uswali kwa kukaa sunna, basi unaswali tayari hapo. Lakin biudhrin ajruha tamu, lakini ifahamike kwamba ikiwa utasali kwa kukaa kwa udhuru, basi malipo yake yanakuwa yametimia, kwa sababu ndio una udhuru, huwezi kuswali kwa kusimama. Wa biduni udhrin, na ikiwa utasali hiyo sunna kwa kukaa bila ya udhuru wowote, umeamua tu, ala nisfi min ajri salati alqaim, inakuwa ni nusu ya malipo ya ujira wa yule aliyeswali kwa kusimama. Sawa eh? Kwa hiyo ufahamu kabisa hivyo kwamba ukiswali sunna kwa kukaa unapata malipo nusu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukiswali kwa kusimama ndo unapata malipo kamili. Lima jaa fi Sahih al-Bukhari, hii ni kwa sababu ya hadithi iliyokuja katika Sahih al-Bukhari, hadithi ya bwana Imran bin Husain, huyo huyo msimulizi wa hadithi yetu radhiyallahu anhu, amesema sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an salati ar-rajuli wa huwa qa'idun, nasema nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na swala ya mtu hali ya kuwa amekaa. Faqala, akasema man salla qa'iman fahuwa afdal, atakayesali kwa kusimama basi hiyo ndiyo bora zaidi. Wa man salla qa'idan, na atakayesali kwa kukaa, falahu nisfu ajri alqa'im, basi huyo atapata nusu ya ujira wa aliyesimama. Wa man salla naiman, na atakayesali kwa kulala falahu nisfu ajri alqa'idi, na yeye atapata nusu ya ujira wa aliyekaa. Tunaona hivyo, kadri unavyopunguza ile ndivyo unavyopunguziwa. Tayari hapo eh? Kwa hiyo daraja hizo ni muhimu kuzichunga. Inafaa ukisema naswali kwa kukaa, naswali kwa kulala, inafaa, lakini ujue tu malipo yatagawiwa kwa mujibu wa hiyo hali yako, ikiwa hakuna dharura. Tupo pamoja eh? Hadithi hii rawahu al-Bukhari na Tirmidhi na Nasai na Abu Daud na Ibn Majah na Ahmad.
Amesema Ibn Hajar katika kuisherehesha hadithi hii katika kitabu chake Fathul Bari, anasema haka Ibn Tini wa ghairuhu, amesimulia Ibn Tini na wengineo katika wanawazuoni kutoka kwa Abi Ubaid na Ibn al-Majishun na Ismail al-Qadhi na wengineo kwamba anna hadha alhaditha mahmulun ala almutanaffil, kwamba hadithi hii inachukuliwa kwa yule mwenye kusali sunna, sio sala ya fardhi. Hii ukiamua mwenyewe kusali kwa kukaa ni katika sunna, sio fardhi. Wakadha naqalahu at-Tirmidhi an ath-Thawri, na hivyo hivyo ndivyo alivyo nukuu Imamu Tirmidhi kutoka kwa Ath-Thawri. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hiyo ndiyo sharhi ya hadithi yetu ambayo inasema wa an Imran bin Husayn radhiyallahu anhu qal, kutoka kwake bwana Imran bin Husayn radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisema kuniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, salli qa'iman, sali katika hali ya kusimama, fa in lam tastati' fa qa'idan, kama huwezi basi sali kwa kukaa, fa in lam tastati' fa ala jamb, na kama huwezi basi sali kwa ubavu, yani ukiwa umelala lalia ubavu wako usali. Na ikaendelea katika riwaya nyingine kwamba fa in lam tastati' fa aumi imaan au fa aumi, na kama huwezi basi ashiria kwa ishara kama ya kichwa au ya macho wa hakadha. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Hadithi inayofuata ambayo ndiyo ya mwisho katika mlango wetu huu nambari 264 anasema wa an Jabir radhiyallahu anhu, na kutoka kwake bwana Jabir radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, qala limaridin, alisema kumwambia mgonjwa, salla ala wisadatin, ambaye amesali juu ya mto. Yani mgonjwa yule alikuwa anasujudu juu ya mto, yani huu mto wa kulalia huu, sawa eh? Kauweka mbele yake alafu anasujudia pale, ndo hawezi kufika chini. Farama biha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona vile akauchukua ule mto akaurembea, sawa, ili kwamba asali kwa mujibu wa hali yake, sawa eh? Waqala, na akasema, salli ala al-ardi in istata'ta, sali juu ya ardhi ikiwa utaweza, yani kama unaweza sujudu katika ardhi chini hapo sujudia. Wa illa, kama huwezi kufika katika ardhi kwa ugonjwa uliokuwa nao, fa aumi imaan, basi ashiria kwa ishara, sawa eh? Fa aumi imaan, ashiria kwa ishara. Hufiki basi utaashiria tu kwa kichwa chako, hapa rukuu, hapa sijida. Kwa hiyo sijida itakuwa iko chini zaidi kwa ile ishara yako. Akamwambia waj'al sujudak, na ifanye sijida yako katika hiyo kuashiria, akhfadha min ruku'ika, ni chini zaidi kuliko rukuu yako. Ifanye sijida yako iwe chini zaidi kuliko rukuu yako. Hadithi hiyo rawahu al-Baihaqi bisanadin qawi, imepokewa na Imam Baihaqi kwa isnadi yenye nguvu. Walakin sahaha Abu Hatim waqfahu, lakini Abu Hatim amesahihisha kusita kwake, yani ni maneno ya sahaba ambaye ni Jabir radhiyallahu anhu. Tayib. Kwa hiyo haidhuru kwamba hadithi hii ni marfuu au mauquf kama alivyosema wanazuoni, kwa sababu hata kama ni maneno ya sahaba basi hawezi kuyasema kwa matashi yake, bila shaka amepata maelekezo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Neno wisada kama tulivyotafsiri kwamba hiya al-makhida, kwa jina jingine makhida kwa maana mto, wa kullu ma yudau tahta ar-ra's, ni kila ambacho kinachowekwa chini ya kichwa wakati wa kulala, hicho kinaitwa wisada au makhida. Tayib. Ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii.
Yadullu alhadith, hadithi hii inajulisha ala anna lilmaridhi alladhi la yastati'u alqiyam, ya kwamba yule mgonjwa ambaye hawezi kusimama, an yusalli qa'idan, anatakiwa asali kwa kukaa. Sawa eh? Yule mgonjwa ambaye hawezi kuswali kwa kusimama asijikalifishe, asali kwa kukaa. Qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah hailazimishi nafsi isipokuwa kwa wasaa wake na uwezo wake. Kadhalika tunajifunza kwamba annahu yumiu imaan, kwamba mtu anaashiria kwa ishara, wayajalu sujudahu akhfadha min ruku'ihi, na ataifanya sijida yake iwe imekwenda chini zaidi kuliko rukuu yake. Liyumayiza baina arruknaini fi af'alihi, ili aweze kupambanua baina ya hizi nguzo mbili katika vitendo vyake vya sala. Walianna sujuda shar'an, na kwa sababu sijida kisheria akhfadhu min arrukuu, iko chini zaidi kuliko rukuu, kwa hiyo lazima atofautishe hata katika hiyo ishara. Kadhalika tunaona kwamba annahu yukrahu lilmusalli, ni makruhu kwa anayesali, an yarfa lahu shay'un yasjudu alayhi, ni ile kujinyanyulia kitu cha kusujudia. Amekaa akaeka mtu hapo, akaeka kama kiti au nini, ikawa akisujudu anasujudu kwenye mto pale, kama vile amesujudu chini, kwamba ile anaona ndo ina maana mimi ni sujudu hewani, anaona kama haamini vizuri, bora aeke kitu kama mto hivi ili ahisi kama kasujudu chini, lakini kumbe ni makruhu kufanya hivyo tayari. Kwa hiyo anasema wa anna hadha min at-takalluf, hii ni katika ile kujilazimisha mambo alladhi lam ya'dhani Allahu bihi, ambayo Mwenyezi Mungu hajayaruhusu, mambo ambayo si ya lazima. Kama huwezi basi tumia fursa hiyo uliyopewa. Ndo kama vile mtu anapokuwa ameruhusiwa kupangusa juu ya soksi zake, kama tulivyoona katika milango ya kupangusa juu ya hofu. Wakati mwingine mtu anakuwa hajiamini, ndo nimeruhusiwa mie kupangusa juu ya hizi soksi, bora nzivue nikoshe miguu. Unaambiwa usifanye hivyo, usijilemaze katika kutokuamini baadhi ya mambo na kuamini mengineyo. Wewe madam yule aliyekuwekea sheria ya kukosha mguu wako ndio alokuwekea sheria ya kuupangusa wakati unapokuwa umekamilisha yale masharti, basi haina haja ya kujitia wasiwasi, Pangusa juu ya soksi yako uswali, sawa. Ndio hivyo hivyo tayammum, isifikie pahala ikawa wewe huamini kwamba husali mpaka upate maji na fursa ya kutayammum ipo, Kwa hiyo tutumie hizi fursa ambazo Mwenyezi Mungu anatupatia tayari hapo, Sababu Mwenyezi Mungu anapenda hizi ruhusa zake zitumiwe. Inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasu, Allah anapenda ruhusa zake zitumiwe, ziendewe. Kama yakrahu an tu'ta ma'siyatu, kama anavyochukia watu kufanya maasiya yake, anachukia Mwenyezi Mungu kuwaona watu wanafanya mambo ya kumuasi. Kwa hiyo vile vile anapenda kuona kwamba zile ruhusa alizotoa watu wanazitumia. Naam. Kwa hiyo mtu atasali kwa mujibu wa uwezo wake, na kama mtu hawezi kufika katika ardhi kusujudu, au ma fi halati rukui wa fi halati sujud, ataashiria katika hali ya kurukuu na katika hali ya kusujudu, na huo ndo uwezo wake. Na bahati nzuri kwa upande wa malipo, Allah Azza wa Jalla ni mwingi wa fadhila kwa waja wake, utalipwa malipo kamili kabisa kwa sababu ya ile dharura yako, sawa. Kama ilivyokuja katika hadithi kwamba idha marida al-abdu au safara kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahihan, yani atakapoumwa mja Au ataposafiri ataandikiwa yale matendo aliyokuwa akiyafanya kikawaida, Ataandikiwa sawa sawa kama vile alivyokuwa mzima, alivyokuwa hajasafiri, sawa. Kwa hiyo usijikalifishe. Mwenyezi Mungu anajua kwamba ukiwa mzima unafanya, lakini kwa kuwa umedharurika ndio hufanyi, basi unapata malipo yale yale, sawa. Kwa hiyo hadithi hii pia inatujulisha mashru'iyatu iadati almaridh, ni uwepo wa sheria ya kumkagua mgonjwa, kwa sababu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumkagua Bwana Jabir radhiyallahu anhu sawa. Hapana, alikwenda kumkagua mmoja katika masahaba, sawa, sababu msimulizi ndiyo Jabir. Alikwenda kumkagua mmoja katika masahaba, ndo akamuona yupo katika hali hii. Kwa hiyo ndo akaona bora aondoshe ule mto auweke pembeni. Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu wa kutembelea mgonjwa, wa irshaduhu ila ma yuslihu dinahu, na kumwelekeza katika mambo ambayo yanatengeneza dini yake, ni maslahi katika dini yake. Mfano, ukimtembelea mgonjwa umeona mambo hayako vizuri ya ibada, basi unawauliza, vipi jamani, anaswali mgonjwa wetu? Haswali. Kwa nini haswali wakati akili zipo, alhamdulillah. Pengine hapa ndo hivyo matayarisho na hivi na hivi. Tawaelekeza, tawaambia basi kama ni uzito, hizi swala mbili zote ziswaliwe wakati mmoja, kama kuna uzito mkubwa wa kumtayarisha na kumwandaa na kumsafisha, basi hizi swala mbili ziswaliwe wakati mmoja, adhuhuri na alasiri zote ziswaliwe wakati mmoja. Na inaruhusika kwa dharura ya ugonjwa ule ambao una shida kumtayarisha kila kipindi cha swala tayari. Kwa hiyo anaswali na magharibi na isha anaswali pamoja. Tumeelewana vizuri, lakini bila ya kuzipunguza. Tuelewane vizuri hapo, bila ya kuzipunguza, zinaswaliwa kamili kamili, 4 na 4 8, 3 na 4 ngapi hizo? 7. Tumeelewana? Kwa hiyo haitotakiwa kuzipunguza. Anayepunguza msafiri tu, lakini mgonjwa yeye anaruhusiwa kuchanganya ikiwa kuna dharura kubwa ya maradhi, lakini haruhusiwi kupunguza. Kwa hiyo tukiwatembelea wagonjwa tusiulizie tu mambo mengine, lakini na haya ndiyo muhimu zaidi ya kuulizia mambo ya ibada, ziwe zinatekelezwa hizi ibada. Na kwa sababu anasema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah kwamba ni hatari sana, ni hatari sana mtu ikiwa ataumwa halafu akaacha ile swala, kwa sababu wakati ule hasa ndo inatakiwa mtu awe karibu na Mola wake, sawa. Wakati ule anasema wallahi thiyabi najisa, anasema watu wengine anasema nguo zangu zina najis, mwili wangu una najis, kitanda changu hichi kina najis. Anasema hadha ma huwa udhrun, huu sio udhuru. Hadha law yamutu wa huwa ma salla ala khatar, anasema huyo akifa na yeye hajasali yuko katika hatari kubwa huyu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, yajibu an yubayyana linnas, inapasa watu wabainishiwe, annahu yusalli ala hasabi halihi, ya kwamba mtu atasali kwa mujibu wa ile hali yake alionayo, sawa. Ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri muwezavyo. Tayib, anasema tayib, wa hal yu'idu idha salla ala hasabi halihi biduni wudhu. Mfano mgonjwa ameswali kwa vile vile alivyo, hakuna mtu wa kumtayarisha, ameswali vile vile bila ya udhu na wala tayammam wala hajajiepusha na najis. Je, atapopoa atarejea? Anasema Sheikh, ma yuid, Hatorejea swala zake zile, liannahu qad faala ma umira bihi fattaka Allaha mastata, kwa sababu yeye amefanya yale aliyoamrishwa kwa wakati ule, kwa hiyo amemcha Mwenyezi Mungu kadri awezavyo, kwa hiyo hatorejea. Kwa sababu wengine inakuwa ndo anatiwa ile mipira, Allah tuhifadhi, Kwa hiyo ndo muda wote hawezi kuwa mbali na najis. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ile si dharura ya kwamba mtu asiswali, ataswali vile vile. Kwa hiyo atapopona hakuna haja tena ya kurejea swala zile. Tunaelewana vizuri hapo eh? Tayib. Anaendelea kutueleza Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah, anasema wafihi kamalu khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii tunajifunza ukamilifu wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa iyadatihi ashabahu, na kukagua kwake masahaba zake. Alikuwa akiwakagua mtu asipomuona siku mbili tatu anamuulizia, anamkagua. Fayakunu fi hadha qudwatun lizuamai waruasa. Kwa hiyo katika hili kuna mafunzo hapa na kigezo kwa viongozi, sawa eh? Kwa viongozi ambao wanawaongoza watu. Kwa hiyo wawe na kawaida ya kujua zile hali za wale wanaowaongoza, kuwatembelea wanapoumwa, kuwajulia hali zao. Hii ni jambo muhimu sana na ndilo alilolifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fahadha mimma yuhabbibu nnas fihim, haya ni katika mambo yanayo mpendezesha mtu kwa wale raia wake. Wayajaluhum qudwatan fil khairi, na inawafanya kwamba wawe ni kigezo katika kheri, watawadhui, na unyenyekevu, wa husni lkhuluqi, na tabia njema. Yazidu linsana rifatan wa izza, mambo haya yanamzidisha mwanadamu utukufu na heshima kwa wale anaowaongoza, ikiwa atakuwa na kawaida ya kujulia hali za raia wake na kuwakagua wanapoumwa. Fihi, katika hadithi hii tunaona kwamba anna daiya almuwaffaq, ya kwamba mlinganiaji aliyewafikishwa na Allah, la yadau nusha wal irshad fi kulli makanin yahillu fihi, haachi kutoa nasaha na maelekezo kila pahala anapokuwepo. Sio kwamba anapokuwa labda sehemu fulani anaona bora sasa hivi nisiseme hapa, bora tafuta njia. Hujakatazwa utafute hikma, njia za hikma na busara kufikisha, lakini usimwache mtu pengine haswali ukamwacha hivyo hivyo, itakuwa ni dhima na ni masulia kwa Allah jalla jalalu. Kwa hiyo tafuta njia, hata kama ikiwa kuna watu basi unamvuta yule muuguzi wake unamwambia bwana, hapa kuna hichi na hichi, vipi kinafanyika, basi tujitahidi, sawa eh? Wahaka. Kwa hiyo inatakiwa iwe kama alivyosema, lakini bihikmatin wa husni tasarruf, inatakiwa iwe kwa hikma na tasarrufi nzuri. Pengine hapa mtu atauliza, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuchukua huu mto akaurembea? Hiyo ni hikma kwa wakati huo, kwa sababu anajua kwamba masahaba ni watu wa kupokea kila anachokitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kufanya kwake vile hakuleti athari mbaya kwa wale masahaba, bali ndo wanashukuru hasa kwamba alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amenielekeza, nilikuwa sijui. Lakini tofauti na sisi, mtu kaeka kitu kama hivyo alafu ukenda ukakirembea, pengine hamtoelewana au vipi? Kwa hiyo hapo tena usije ukasema namfuata mtume mimi. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia nani na wewe unamfanyia nani? Lazima tutofautishe. Hiyo ndo inaitwa fiqhu sunna, kufahamu ile sunna. Sio unasema sunna tu tunafuata. Ndiyo sunna, lakini kwa mazingira gani? Tayari lazima tuyazingatie hayo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuwafikishie watu, lakini kwa njia ya hikma na busara. Tayib. Sasa tuangalie masala moja hapa inahusiana na hadithi yetu hii.
Hukmu as-sujud ala al-asfunj, yani hukmu ya kusujudu juu ya sponji au mfano wake kitu kilaini laini hivi, kinaobonyea, kiwa kochi au nini cha asili ya kubonyea bonyea, nini hukumu yake? Anasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid katika mawqi yake Al-Islam Sual wa Jawab, sema yajuzu sujudu ala sathin amlas, nasema inafaa kusujudia sakafu ambayo iko laini, inabonyea bonyea, kalbatania wa ghairiha, nasema kama vile yale mashuka mazito na mengineyo. Kuna mashuka yale mazito watu wanajifunika siku za baridi, yale yanaitwa albatania. Kwetu sio maarufu sana kwa sababu hatutumii sana, hatuna baridi hizo, walillahi alhamdu. Kwa hiyo inafaa kusujudia kama yale, maadama almusalli yastati'u an yumakkina jabhatahu wa anfahu inda sujud, maadamu mtu anaweza kutuliza paji lake na pua yake wakati wa kusujudu. Kwa hiyo maadamu paji lako na pua yako inaweza kutulizana pale, ikawa haiyumbi yumbi, basi itafaa tayari hapo. Anasema wal mamnuu, na kinachozuiwa, huwa sujudu ala shay'in rakhu, ni ile kusujudu juu ya kitu ambacho hakitulii, juu ya kitu ambacho hakitulii. Yaghusu fihi wajhu almusalli wala yastaqir, kitu ambacho ule uso wa anayeswali unadidimia na wala hautulii. Sawa. Kwa hiyo ikiwa godoro jepesi sana, kwa hiyo ukisujudu hivi hata huwezi ukatulia, manake ule uso hautulizani, utakuta una yumba yumba hivi. Kwa hiyo sehemu hiyo haitofaa kusujudia. Tunaelewana vizuri eh? Akaleta nukuu mbalimbali kutoka kwa Ibn al-Hammam fi Fath al-Qadir, anasema yajuzu sujudu ala al-hashishi wat-tibni wal-qutn, anasema inafaa kusujudia katika vitu hivyo ikiwemo pamba na kadhalika. In wujida hajmu al-ardh, ikiwa itapatikana ile usawa wa ardhi utapatikana. Wakadha thalju al-mulabbad, anasema vile vile theluji iloganda inafaa, wahakadha mpaka mwisho wake. Na akaleta nukuu mbalimbali, anasema kwamba wala hadha, na kwa msingi huu, fala haraja min as-sujudi ala al-furush, hakuna ubaya kusujudia matandiko kalbatania au almurattaba, kama vile hayo maguo mazito au mazulia mazito, hakuna tatizo. Idha kanat tathbutu wa tastaqir, ikiwa yanatulia na yanatulizana. Mahma balagha al-insanu fi ad-dhaghti alaiha, vyovyote ambavyo mtu atakavyo kwenda mbali katika kuyabonyeza. Nasema na aliulizwa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah an hukmi sujudi ala al-asfunj, kuhusiana na hukumu ya kusujudia sponji. Faajaba, akasema idha kana al-asfunju khafifan, litapokuwa sponji hilo ni jepesi, yankabisu inda sujudi alaihi, ambalo linabonyea na kubabataa katika ardhi wakati wa kusujudu, inakuwa kama vile umesujudia ardhi, fala ba'sa, hakuna ubaya. Kwa hiyo hapo tunapata funzo kwamba zile sehemu tunazosujudia, hata kama tunasujudia mazulia mepesi yanabonyea, basi yakiwa yanaambatana na ardhi tunaupata usawa, basi hakuna tatizo. Lakini ikiwa mizulia tena hiyo, hata ukisujudu wewe unahisi kama vile uko hewani, basi mazulia hayo hayatofaa. Au pengine mtu unasoma kwenye godoro ukaja kwenye sujudu atilawa, basi ikiwa godoro lenyewe lile halitulii, basi ni aula ukateremka chini ukasujudu katika ardhi, si katika lile godoro. Tunaelewana vizuri eh?
Hadithi yetu hii ya kumalizia mlango anasema, wa an Jabir radhiyallahu anhu, na kutoka kwake bwana Jabir radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, qala limaridhin salla ala wisadatin, alisema kumwambia mgonjwa ambaye alisali juu ya mto, Farama biha, akaurembea mto ule, yani aliyesali kwa ajili ya kusujudia juu ya mto. Waqala, na akasema, salli ala al-ardhi in istata'ta, sali juu ya ardhi ukiweza kusujudu juu ya ardhi basi fanya hivyo. Wa illa, na kama huwezi, fa aumi imaan, ashiria kwa ishara. Waj'al sujudak, na ifanye sijida yako, akhfadha min ruku'ika, imekwenda chini zaidi kuliko rukuu yako. Rawahu al-Baihaqi bisanadin qawi, hadithi hii imepokewa na Imam Baihaqi kwa isnadi yenye nguvu. Walakin sahaha Abu Hatim waqfahu, Abu Hatim akasahihisha kwamba hadithi hii ni mauquf. Kwa hiyo biidhnillahi azza wa jalla, darsa ijayo tutakuja kuanza mlango mpya, babu sujud as-sahwi, mlango huu wa sijida ya kusahau na sujudu tilawa wa shukr, na sijida za visomo hivyo na sijida za kushukuru, zote inshallah tutakuja kuziangalia katika mlango huu biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swali. Naam, Sheikh Muhammad. Wa alaykum assalam.
Kuhusu kuswali kwa mgonjwa, kwa mfano mgonjwa kutia udhu
Ndio.
kutokana na hali yake, je, unaweza kumtilisha udhu au anaweza kuswali pasina udhu?
Ndio. Tayib. Mgonjwa kama hawezi mwenyewe kutia udhu, inatakiwa tumsaidie, na ni wajibu kumsaidia katika hali hiyo, kumtilisha ule udhu. Sawa, kama kutatafutwa bakuli na jagi hivi, mmoja anamtilia, mmoja anampangusa pangusa na kumkosha, basi ni vizuri tayari. Kwa hiyo na kama hakupata watu wa namna kama hiyo, basi atafanyiwa tayammum, atachukuliwa mchanga sehemu, atafanya hivi, atapangusa uso wake, atapangusa na viganja vyake, basi atakuwa kashapata tahara. Tumeelewana vizuri? Wallahu a'lam. Na kama hakupata yote hayo, basi ataswali katika hali yake hiyo hiyo, hasa akihofia ule muda kutoka kwa zile swala mbili, ataswali tayari. Wallahu a'lam. Tayib. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.